Nini ilimfanya awe mnyonge, awe mwingi wa huzuni? Hata hivyo, mara kadhaa alionyesha kuchangamka. Alikuwa na huzuni ya Kikristo kwa sababu hakukata tamaa, na Injili inasema wenye huzuni watafarijiwa. Huyu mtu mpole, huyu mtu mnyenyekevu, huyu mtu mvumilivu, mchangamfu, mtu anayejituma na mwenye huzuni takatifu na imani ya kweli, sasa leo amelala hapa mbele yetu. Hazungumzi tena kama tulivyozoea kumuona akizungumza, lakini tunakiri kwamba alizijua siri za kuishi vizuri na watu na kuishi vizuri na Mungu. Alizijua siri za kuishi vizuri na watu na kuishi vizuri na Mungu, kama alivyozitaja Bwana Yesu kwenye hotuba yake ya Mlimani, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Alizijua siri hizo. Hakuwa na makuu, lakini alimpenda kweli Bwana wake Yesu Kristo. Sasa tunajiuliza swali, kwa nini mapema hivi? Kama mtu huyu mwenye karama hizi na majaliwa haya, kwa nini mapema hivi? Kwa nini yeye? Mimi sina jibu la swali hilo, lakini nimesoma habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamichezo hodari. Siku moja alipata ajali mbaya ambayo ilionekana maisha yake yanafikia ukomo, na mashabiki wake walimsikitikia wakisema, kwa nini wewe tena wakati huu unapohitajika sana, kwa nini? Yeye aliwajibu hivi: nilipoanza michezo nilikuwa pamoja na watoto wenzangu takribani 100. Tulicheza mbugani. Tulipokuwa tulibaki 50 tulioweza kuingia kwenye timu ya kata. Tukabaki 40 tulioweza kuingia timu ya wilaya. Tukabaki 30 tulioingia timu ya mkoa. Tukabaki 20 tulioingia timu ya taifa. Na mmoja tu ndiye aliyepewa kiatu cha dhahabu, yaani mimi, yeye mwanamichezo. Walianza 100, hatimaye mmoja tu akapewa kiatu cha dhahabu. Anasema nilipopewa kiatu cha dhahabu sikumuuliza Mungu kwa nini mimi kati ya 100. Nitaanzaje leo kumuuliza Mungu kwa nini mimi kati ya wengine wote? Sina sababu ya kumuuliza Mungu kwa nini mimi kati ya wengine wote. Katika mema sikuuliza kwa nini mimi, na hasa katika majaribu haya pia sina sababu ya kuuliza. Mungu ana makusudi yake. Na leo tunapomwaga Baba Mnyema Frank, tunapojiuliza kwa nini mimi, nafikiri jibu ni hilo hilo. Mungu ana makusudi yake. Nilipokuwa najaribu kujibu swali hili, nikakumbuka kwamba vipo vifo vingi huwa vinapata swali hili: kwa nini huyu? Kwa nini sasa? Kwa nini hapa na si pale? Vifo vingi vinatuacha bubuazi, hatujui tufanye nini. Lakini tunajua Mungu hutujaribu imani yetu Kadiri tunavyokuwa kiimani anatujaribu. Kwenye kitabu cha Hekima sura ya 3 aya ya 5 anatuambia mwandishi, tunapofiwa pia tukumbuke kwamba Mungu amemjaribu kama anamstahili. Na kama mtu akifariki katika imani, maana yake amepita jaribio. Mungu hutujaribu kwa ajili ya upendo wake na imani yetu. Tumeambiwa kwenye somo la pili, mawazo ya Mungu hayachunguziki, hekima zake ni kuu mno, maarifa yake yanapita uwezo wetu, wala hakuna aliyewahi kumpa Mungu kitu kwanza ili apewe kitu kingine baadaye. Hakuna anayemshauri Mungu, ila tu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake. Tukijiuliza kwa nini Baba Padre Frank, mawazo ya Mungu ni makuu mno, njia zake hazichunguziki. Tunaambiwa katika Zaburi ya 92 aya ya 5 kwamba jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Zaburi ya 92. Mawazo ya Mungu ni mafumbo makubwa. Nabii Isaya anatuambia mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kama Mungu anatuambia hivyo kwamba mawazo yetu na ya Mungu ni kama mbingu na nchi zilivyokuwa mbali mbali. Na hivyo ni vigumu kujua mawazo ya Mungu. Na hivyo linapotokea jambo kwa mwenzetu, kwa yoyote, tuseme tu labda Bwana ana haja naye. Bwana ni mwema na anataka wema pia. Anawaita wema kwake, anawanyakua walio wema wakamsifu na kumtukuza. Huzuni yetu ni ishara kwamba tuliona mema zaidi. Kama alikuwa na mapungufu hatukuweza kuyaona, yalifunikwa na yale mema ambayo Padre Frank alijitahidi yaishi. Kama ndivyo Mungu huona hivyo pia. Amempenda katika hali hiyo, akamwita katika hali hiyo, hali ambayo ilikuwa ya huzuni, huzuni takatifu, lakini amemuita aende kwake akapumzike. Basi sisi tukumbuke tu maneno ambayo tunaambiwa kwenye kitabu cha Maombolezo kwamba ni vema mtu akaungoja wokovu wa Mungu kwa uvumilivu na utulivu. Yeye aliungoja wokovu wa Mungu katika kutenda kazi kwake na katika kuugua kwake. Ndivyo nasi tuungoje wokovu wa Mungu katika uvumilivu na utulivu, tukitenda yale ambayo Mungu anaruhusu tuyatende. Yanaweza kuwa ni majaribio ya imani yetu, yanaweza kuwa ni wajibu wa utume wetu, lakini tuyapokee katika imani, tuendelee kumpenda na kumtumainia. Tunampenda Padre Frank. Je, Mungu aliyemuumba bila shaka anampenda zaidi yetu. Na hivyo tusihofie juu ya kupotea kwake, tutumainie juu ya wokovu wake, nasi tutamani siku moja tuonane naye baada ya kujitahidi kuishi maisha ya heri hapa duniani. Raha ya milele mpe Bwana,